Fanya yaliyo. Yesu, ukimwamini fadhili zake, ukimwamini yeye anaweza. Oh, oh, afanya huyu Yesu afanya ya ajabu. Ukimwamini kwa lolote, yeye anaweza kutenda. Oh, afanya, afanya. Oh, ukimwamini huyu
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi,
it's a Thursday, a prayer day.
siku ya muhimu sana,
It's a very important day that is expected by so many.
inatazamiwa na wengi. Zile barua zinazoletwa hapa,
The letters that are being brought,
hakuna kitu cha maana hapa ndani,
there is nothing important.
mashaka matupu.
It's just problems.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawaleti maneno ya uzima hapa,
They are not bringing words of wellness or joyful words.
yala maneno ya furaha hapa, mashaka matupu yaliyoko hapa.
It's troubles which are here.
Yule ana shida ile, yule ana matatizo yale, yule ana ugonjwa pale, yule anasumbuka vile.
This one has this problem. This one has this trouble. There is one who is sick. There is one being disturbed.
Ndio maneno yote yako hapa ndani.
Those are the words that are here.
Mungu anayajua.
God knows.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio sababu wakati tunapoomba, maana sisi hatukuangalia hapo ndani, tunaagiza Mungu awape haja za mioyo yao, awatimizie mahitaji yao,
That's why when you pray, because we didn't look at them, we ask God to give them their heart desires, to help them to get their desires, their needs, to fulfill them, because He knows them.
mahitaji yao awatimizie, maana yeye anayajua. Kila mtu ameandika, lakini Mungu anajua shida yake ni nini, shida yake ni kitu gani.
Everyone was written, but God knows what is their problem. What is their problem?
Sasa sisi letu ni kumwagiza Mungu awafanyie yale wanaoyataka, awatimizie mahitaji yao.
For us is to ask God to help them to get according to their will, to fulfill their needs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuja kanisani, tunakuja tukitegemea, tena tukitazamia mtumishi wa Mungu amekwisha kupewa neno la kutusongeza mbele, kutusongeza mbele kabla ya yale maombi.
Therefore, when we come to church, we are looking forward. The servant of God has already been given a word to move us forward, to move us forward. Before the prayers, he has a word to take us forward.
Ana neno la kutusongeza mbele. Akisema tuende maombini kwa hili, hata akaweka na lingine hapo ndani.
When he says we go to prayers, he will also add some more.
Iwapo una neno lako, ulikuwa na njaa ya kuandika barua kwa ajili ya shughuli nyingi, ukasahau, litie hapo ndani.
If you have your own thing, you had the hunger to write the letter because of so many errands, you forgot, you put it in the prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi haya ni maombi ya wenye haki.
These prayers are prayers of the righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya wenye haki walioacha kazi zao wakaja kwa ajili ya kuomba.
The righteous prayers. Those who left their works and came because of prayers.
Mungu anafurahishwa na jambo hilo sana.
God is so happy with such thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutulie na tuwe na ile njaa ya kusikiliza.
Let's be settled and have the hunger to listen.
Tutulie na tuwe na ile njaa ya kusikiliza, tukijua ya kwamba Mungu amempa neno la kutufaa.
We be settled, having the hunger of listening, knowing that God has given a word to benefit us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
Therefore, welcome the servant of God. You speak to us and tell us everything that the God of our founder has enabled you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana bwana.
Welcome.
Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda tangu jana,
for securing us since yesterday.
kutulaza salama mpaka ametuamsha salama
We slept well and woke up well
mpaka tumefikishwa masaa haya.
until we've got to this hour.
Amen.
Amen. He is a good God.
Alisema msiache kusanyika pamoja,
He said you should not stop gathering together.
na anatimiza agano lake,
And he fulfills his law
kutia nguvu, kunitia nguvu kuja pamoja.
to strengthen you and I to come together.
Maana ni agano lake.
Because that's his covenant.
Sasa yeye hushindwa nizuie hao yule na yule yule asiende.
So he says he stops this and this from going.
Hata mhubiri aende kanisani akose hakuna mtu hata mmoja.
For the preacher to go to church and find no one in church.
Na mimi nilisema watu wasiache kukusanyika pamoja.
And I said that we shouldn't stop gathering together.
Si nitakuwa nimejipinga mwenyewe?
Then I'll have rejected my own self.
Ndio waona
That's why
anatia nguvu yule na yule na yule na yule na wewe na mimi,
he strengthens you and I.
tunakuja pamoja.
We come together.
La Mungu limetimia.
That's the word of God that has been fulfilled.
Ametimiza agano lake yeye.
He has fulfilled his law
Maana alisema atalitazama neno lake alitimize.
because he said he'll look at his word and fulfill it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukiletwa hivi tumshukuru ni Mungu wetu.
So when we are brought, we should thank God.
Yuko mwingine ametamani hakuwezeshwa, hakutiwa nguvu hivyo.
There is one who wanted to but has not been strengthened to come.
Amen.
Amen.
Yuko mwingine ametamani hakutiwa nguvu, ameshindwa na jambo moja au lingine.
There is one who wanted but couldn't. He wasn't able because of one thing or the other.
Amejaribu kuinua mguu hakuweza,
They tried to lift their leg, but they were unable to.
ana sababu imemzuia,
There is a reason that has stopped them.
na Mungu ameiona sababu hiyo, akajua huyo sitamfanya aweze kuenda leo,
And God has seen the reason. And he knows that he'll make this one not go today, but I'll strengthen this one.
lakini huyo nitamtia nguvu, maana yote anayaona yeye.
Because he sees everything.
Kwa hiyo ujapoona umeweza kufanya kitu,
So if you have been unable to do anything, you have to thank God.
ni kumshukuru Mungu, ni kumshukuru Mungu.
Thanking God.
Ni uweza wake.
It's his strength.
Yeye ndiye ametaka, yeye ndiye amependa.
He's the one who has wanted to. He has loved it to be so.
Ndio maana uko hapa na mimi niko hapa,
That's why you and I are here.
maana amependa, ametaka.
Because he has loved and wanted.
Ndio tunamshukuru yeye kwa kila jambo.
That's why we thank him in all situations.
Anasema mahali pengine hapa, yeye hatamtupa mtu milele,
He says in another area, he will not leave one out forever.
hatamtupa mtu milele.
He will not throw one out.
Tena anasema ajapohuzunisha mtu,
And he says when he grieves someone,
oh, kumbe tena huhuzunisha mtu.
so he also grieves someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ajapohuzunisha mtu
He says when he grieves somebody, at the same time he'll have mercy
tena atamrehemu, kwa sababu yeye ana huruma nyingi.
because he's full of mercy.
Kwa hiyo mimi nikisoma mahali kama hapa husema, oh, kumbe huzuni zingine na dhiki zingine ni Mungu mwenyewe amefanya kuzileta.
So when I read such a place, so some sorrows and some tribulations, it's God who has brought them.
Tena yeye anajua nitamuokoa na hii dhiki.
And he knows that I will save them from it.
Unahuzunika, mimi naumia hapa, mimi na mashaka haya, mimi na mateso haya, na kumbe ni Mungu mwenyewe amefanya kuyaleta.
You're sorrowful. I have this problem and this trouble, and it's God who has brought them to you.
Tena yeye hashangai, yeye anajua tena nitamuokoa.
And he's not amazed at it. He knows that he will save the person.
Kwani kuna nini?
Then what is it?
Ndio huambia kila kitu,
That's why I tell you everything.
si kwamba ni dhambi.
It's not like it's a sin.
Ndio hatuachi kujirudi,
Yes, we don't forget to go back to ourselves,
maana hiyo ndio roho ya mwanadamu, lazima uwe na kunyenyekea na kujirudi.
because you have to be humble as a human being.
Tusomee Maombolezo
Read for us Lamentation
3:31.
3,
3:31. Anasema yeye
3:31. He says,
hatamtupa mtu milele.
He'll not cast you forever.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Basi
For the Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies.
anasema yeye hatamtupa mtu milele.
He says he'll not cast you forever.
Hata wewe una shida, una dhiki zimekuzonga,
You have troubles and tribulations.
wasema Mungu hanioni, sijui mimi na laana gani, sijui nilifanywaje, labda mimi si wa mema.
You say God isn't seeing you. I don't know what curse I've got. I don't know what was done to me. Maybe I'm not meant for the good.
Yeye anasema hatatupa mtu milele.
He says he won't cast you forever.
Akutupe milele, na alikuumba
To cast you forever. And he created you.
na akakuokoa kwa utukufu wa jina lake.
And he saved you for the glory of his name.
Lakini anasema kuhuzunisha atahuzunisha.
But he says he'll grieve you.
Lakini anasema ajapohuzunisha mtu tena atamrehemu
But he says once he grieves you, he'll also have mercies
kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
according to his mercies.
Ni Maombolezo 3:31 mpaka 33.
That's Lamentations chapter 3, verse 31 to 33.
Basi nikisoma hapo mimi napata tumaini,
So I have hope once I read that point.
hata ukawa na gumu lile
No matter how hardships you get, and these hardships,
na ugumu ule, langu ni kumwambia Mungu nisamehe, maana najua mimi ni mwanadamu mwenye dhambi,
I tell God to forgive me because I'm a human who is sinful.
lakini mimi najua wewe ulisema utanitupa milele,
But I know you said, you'll not cast me forever.
ujapo nihuzunishe utanirehemu.
Even though you grieve me, you'll have mercy.
Naomba rehema zako Bwana.
I'm asking for your compassion.
Huzuni nyingine inakutakia utakaso.
Some sorrows, they want sanctification for you.
Mwingine akiona huzuni ndio anatumbukia kabisa mabayani.
When one is sorrow, you then go to wickedness.
Kama ni hivyo kazi zangu zimeharibika, kama ni hivyo nimepata mabaya yale, basi wacha niache Mungu kabisa.
If it's because of my works are destroyed, I have got this trouble, let me leave God.
Anasema japo huzunisha
He says when he grieves one, then he'll have compassion.
tena atarehemu. Sasa ili ufikie rehema zake,
For you to get to his mercies,
huzuni ikija akuone umesimama ukimkiri yeye ni Bwana.
when sorrows come, let him know that you are there confessing that he is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Huzuni ikija akuone umesimama ukimtumaini yeye,
When sorrows come, be firm in hoping in him and waiting for him and confessing before him,
ukimungoja yeye, ukitubu mbele zake, kama alivyoleta huzuni kwa Ayubu.
just like the way he brought sorrows to Job.
Lakini Ayubu akatulia kwa Mungu,
But Job was settling in God
maana alikuwa hafati Mungu kwa haki zake tu zithibitike.
because he wasn't following God for his righteousness to be established.
Alikuwa anafuata Mungu kwa sababu anaamini na anapenda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
He was following God because he was believing and he loved for the glory of the kingdom of God.
Tena akawa anajua ya kwamba huzuni iko, kuhuzunishwa kuko, aidha ni Mungu anataka akutakase, maana umeenda kando ya neno lake kwa mahali fulani, au anataka ajidhihirishe kwako.
And he knew that sorrows are there and being sorrowed is there. It's either God who wants to cleanse you because you've gone aside from his word, or he wants to manifest in you.
Watu waseme ni basi Rimba yule ni basi.
For people to say, now Rimba is done.
Kesho afanye mema, wamtukuze Mungu.
Tomorrow, he'll do good for the glory of God.
Waseme
And they'll say, what?
kumbe unaweza kuwa na fedha zile,
You can have this dismay.
hata watu waje washike kiuno, niuzie huku,
And people come and say, you sell us on this side.
maana makaratasi yamefungwa, ni mavumbi, ni vyura vinaungua, vinalia humo ndani vyura.
Because all the polythene were tied up and all dusty. And we had frogs everywhere in the house.
Huzuni hizo.
All those sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anasema wanaomtumainia Bwana
But he says, those who hope in the Lord, they'll not be ashamed.
hawatatayarika, atawarehemu kesho
He will have mercy on them.
ukimungoja.
Once you hold on.
Haleluya, ukimungoja.
Hallelujah. Once you wait for him.
Kwa hivyo kuhuzunishwa kuko.
So being grieved is there.
Wewe waona ni mema matupu tu kwenda.
You think it's just goodness all the way?
Huzuni zikaja kwa Ayubu, lakini akasema tupate mema kwa Mungu na mabaya tusipate.
Sorrows came to Job. But he said, do we get good from God and not the worst thing?
Bwana amenipa, Bwana amechukua, jina lako litukuzwe Bwana.
God has given me and he has taken it back. Let his name be glorified.
Akaendelea kumtukuza Mungu pamoja na huzuni hizo.
And he went on praising and glorifying God. Together with the sorrows, he didn't sin against God.
Hakumtenda Mungu dhambi, hakumkana Mungu, alimkiri yeye ni wa kuokoa, yeye hufukarisha tena yeye hutajirisha.
He didn't deny God. He confessed that he's a saving God. He can make you lifeless and can make you be wealthy.
Katika hayo yote alisimama kumkiri Mungu ni Bwana.
And in all that, he stood by confessing in God.
Huzuni ikaondoka, akaregeshewa marudufu, akaregeshewa marudufu.
And all the sorrows went away. And he got abundantly. And abundance came to him.
Watoto wakarudi.
The children came back.
Watoto ndio hakuregeshewa marudufu,
Children did not come abundantly.
10 hao waliregeshewa hao hao, lakini ni ng'ombe, punda, ni ngamia, mara mbili mbili, mara mbili mbili, mara mbili.
The same 10 kids are the same who came back. But the cattle and the horse and all camels, it was doubly, doubly, doubly.
Utukufu wake ule wa kwanza ukawa marudufu,
The first glory was abundantly,
ili watu wamtukuze Mungu.
so that people glorify God.
Ndio hata leo tunamtukuza Mungu leo.
So that's why we are glorifying God today.
Ndio waongofu wa leo hawataki huzuni.
So Christians of nowadays don't want sorrows.
Dhiki ikija, Mungu yuko wapi?
When disputes come, they ask, where is God?
Kutumikia kwangu Mungu kote kuko wapi?
How comes I've served God and where is all this?
Na kuungama kwangu dhambi kote kuko wapi?
All my repentance, where has it gone to?
Na kutoa kwangu kote kuko wapi?
And all my giving, where has it gone to?
Maana wanafanya hivyo kwa yale mema tu aliyoahidiwa.
Because they are doing that for the good that they were promised.
Ndio utaona wako humu kweli kama kuku aliyenyeshewa, maana imani hamna tena, ni vile tu niende wapi, na Mungu wao mwanzilishi ndiye aliniokoa.
You You'll see they are here, just like a chicken that has been rained on, because they have no faith anymore. It's just that where should I go to? And it's the God of our founder who saved me.
Lakini haoni tena kuokolewa, haoni tena kuokovu, haoni tena kushindiwa, amekosa amani.
But they don't see any salvation. They don't see any salvation. They don't see victory. They don't have peace.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Kwa wanaosimama kumkiri yeye,
By those who stand in confessing him,
jaliwe kupenda.
being able to love.
Kwa hivyo kuhuzunishwa kuko.
So being grieved is there.
Ndio wanawaambia someni Biblia.
That's why I tell you, read the Bible.
Lakini Ayubu hakutegemea haki zake yeye.
But Job didn't depend on his rights.
Aliomba, Bwana, siku niliyozaliwa ishikwe na giza.
He prayed that the day that he was born, let darkness fall on it.
Siku baba aliyopelekwa habari kwamba kumezaliwa mwana wa kiume,
The day my father got the news that a son has been born, let it be full of darkness.
siku hiyo na ishikwe na giza. Hakujihesabia haki yeye.
He didn't count himself righteous.
Alitubia uovu wake
He repented his evil
na kumwamini Mungu kwamba yeye ni wa mema, tena mabaya yako pia ni wa kuokoa na anaweza kuangamiza.
and believing in God. That is of God, but evil is also there. He saves, but he can also destroy.
Anainua tena hushusha, anatajirisha tena hufukarisha, anaokoa tena anaangamiza.
He can lift you, and he can abase you. He can make you rich and can make you bankrupt. He can save and he can make you destroy.
Huyo mmoja huyo.
That's the same God.
Lakini
But
ajapoangamiza tena anaokoa hivi.
when he destroys, he can also restore and save.
Rehema zake zinakuja.
And his mercies come.
Kwa hivyo hata ujapoona kuangamia kwa hili na lile na lile, mwamini yeye.
So when you see destructions in this and that, believe in him.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us once again.
Usiwe humu watu wa kuamini mamoja.
Don't just believe in one thing.
Leo nimepigiwa simu kutoka Spain.
I was called from Spain the other day.
Ta Spain tuna washirika huko.
We have followers in Spain.
Na mwingine akapiga kutoka Canada.
And one called from Canada.
Washirika wako huko.
We have followers over there.
Si wale tuwajuao, mwingine mwenyewe.
Not the ones we know, it's other people.
Spain anasema nilikupigia simu kaniombea
The one in Spain said, I called you and you prayed for me, for God to give me a farm.
Mungu anipe shamba. Na shamba kwa Mungu, kwa maombi nimelipata shamba, na lengo ilikuwa nifanye ukulima.
And by your prayers, I've got the piece of land, and now I want to cultivate.
Nikawaza labda ni shamba kule nchi yao aliotoka. Nikamwambia watoka nchi gani? Anasema ni Kenya.
So I was asking him, where are you coming from? He said he comes from Kenya.
Sasa hilo shamba nilipata hapa Kenya. Ah, huku Spain huku.
So he said that he has got the land in Spain.
Nilikutuma, nilikupigia simu niombee.
I called you, pray for me,
Mimi na mume wangu tupate shamba huku.
so that we get a piece of land.
Hivi tumepata shamba na tumeanza ukulima.
And we've now got the land, and we have started cultivating.
Huko huko Spain mmepata shamba eh?
So you've got a land in Spain,
Na nia yangu ilikuwa nifanye ukulima, maana mimi nimesomea ukulima na mambo mengi mengi.
and I had the mind to do cultivation because I've done that. Okay?
Kamwambia basi la Mungu limetimia kwako.
I told him now the word of God has been fulfilled.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli msiogope.
God told Israelites, don't be afraid.
Hiyo nchi mnayoenda hiyo msiogope.
The land that you're going to, don't be afraid.
Sijui na watu warefu, sijui nini, hiyo yote si kitu.
That there are so many people, that's nothing.
Popote mtakapoweka kanyaga nyayo zenu patakuwa kwenu.
Wherever you stay, that will be your home.
Popote mtakapokanyaga nyayo zenu patakuwa kwenu.
Wherever you stay in, that's your home.
Kwa hivyo la Mungu limetimia kwako.
So the word of God has been fulfilled in you.
Kwa ugenini kumekuwa kwako.
Now the foreign land has been yours.
La Mungu wao mwanzishi limetimia.
The God of our founder has fulfilled it.
Kanyagapo ni kwako.
Where you step in, that's your land.
Haya, kuna wapendwa wamepata shamba Spain.
So we have followers who have got a land in Spain.
Sasa kama wamepata shamba, je, kutoa ploti ya kanisa si rahisi?
If they have got a piece of land, they can give a piece of land for the church, for a church to be constructed, because that's their farm, that's the land.
Kanisa lijengwe. Maana shamba ni lao hata. Wewe wasema sijui nitafanyaje.
You're saying, now what will I do?
Kwa hivyo kukosa kuamini wewe, wako Spain wanaamini.
So if you don't believe, we have people in Spain who believe.
Huko watazaa, watakuwa na famili na
They'll bring forth and have a family.
Amen.
Amen.
Na wanatoka Kenya hapa.
And they just come from Kenya here.
Mwingine akapiga kutoka Canada.
So one call from Canada,
Si wale unaowafahamu.
not the ones you already know.
Nao wanashukuru Mungu wao mwanzilishi.
They are also thanking the God of our founder.
Sasa kiwa wanafanya hao walio mbali na wewe uliye karibu si zaidi.
So if he works for those who are far away, what about you who is near?
Lakini umefika mahali umechoka.
But it has got to a point that you're tired.
Tusomee tena hapa.
Read for us once again.
Kwa hivyo tuko mbele za Mungu asiyetupa mtu milele.
Therefore, we are before God who doesn't cast anyone forever.
Asiyehuzunisha mtu milele, hata ajapohuzunisha anarehemu.
Who doesn't grieve anyone forever. Even though he grieves, he has compassion.
Kwa hivyo huzuni yako si kitu, fedheha zako si kitu, kutofaulu kwako si kitu, kukosa amani kwako nyumbani si kitu.
So your sorrow is nothing. Your dismay is nothing. Lack of success is nothing. Not having peace is nothing.
Mwamini yeye ambaye jina lako anaitwa mimi niko.
Believe in him. That he's called I am whom I am.
Pale ulipo na huzuni, yeye anasema mimi niko.
Where you are sorrowful, he's around.
Pale palipo na huzuni, mwamini mimi niko, yuko pale.
Where there is sorrow, believe that I am is around you.
Mtumaini mimi niko, yuko pale.
Have hope that I am is around you.
Umuone, lakini yeye anaitwa mimi niko.
You don't see him, but he is I am.
Mimi niko atakuokoa.
I am will save you.
Ndiye Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
That's the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Jina lake anaitwa mimi niko.
His name is I am.
Na ndiye Mungu wa mwanzilishi, anaitwa mimi niko.
And that's the God of a founder. He's called I am.
Pale pale waona kama uko peke yako, ni shida zimekuzingira, anasema niamini mimi niko, niko na wewe.
Where you see you're all alone and you have so many problems, he says, just believe I am with you.
Ujapokuwa na huzuni nitakurehemu.
Even though you have sorrows, he'll have compassion over you.
Tusomee.
Read for us.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
For the Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men.
Umechelewa kupata haja ya moyo wako.
You're late in getting your heart desires.
Si kwamba yeye anapenda ukose.
It doesn't mean he doesn't want you to get them.
Waamini atakurehemu.
Believe that he'll have compassion over you.
Huzuni hiyo ni kwa muda,
That sorrow is just for some time.
kuchelewa huko ni kwa muda, lakini anakuangalia.
Lateness is just for some time. But he's just looking at you.
Je, utakaza kupenda
Will you go on loving
katika dhiki ile ile?
in the tribulation?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's it.
akuone katika huzuni ile na katika fedheha zile, lakini umesimama kwa la Mungu,
Let him see you in the sorrow, in the dismays and shame, but you are firm in the word of God.
umesimama kumcha yeye, na bidii yako ni kutimiza sheria zake na amri zake.
You are holding in, trusting in him. Your diligence is to fulfill his law.
Haki yako hujaifikia, haki yako umeifikia,
You have not got to your right, or you've got to your right.
wewe umesimama pale pale.
Just be firm and stand there.
Utaona mimi niko anaonekana kwa njia ya matendo.
You'll see I am
Sasa
will be manifested in action.
ili mataifa watukuze Mungu.
So that the Gentiles glorify God, then he has his God.
Basi yule ana Mungu wake yule. Ile tabu aliyokuwa nayo na fedheha alizokuwa nazo, kweli Mungu yuko pamoja naye.
The trouble that he got and the dismay, truly God is there.
Walikuwa hawamuoni, maana haonekani kwa macho haya, lakini matendo yake yanaonekana.
They were not seeing him because he can't be seen, but his actions are seen.
Ndio tunamwamini kwa imani.
That's why we are believing in faith.
Anaitwa mimi niko ambaye niko.
He is called I am whom I am.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mwataka muone ndio mseme kweli yuko.
You want to see so that you say that he's there.
Naye anataka uamini kabla hajafanya kitu.
But he wants you to believe before he does anything.
Waweza kuona ndugu ana bidii
You can see a brother so diligent
kwa kazi hii na hii na hii na hii,
in this work and that work.
lengo afikie zile haki zake za.
They aim to get to his rights.
Ndio nikawaambia jana na nitawaambia,
That's why I told you yesterday.
Shadraka na Meshaki na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego,
hawakujua Yesu atakuja kule motoni
they didn't know that Jesus will come to the furnace
na ufanye moto usiwe na nguvu za kuwachoma.
and make the fire not to be too hot.
Walikuwa tayari kuchomeka wao,
They were ready to burn down,
lakini hawawezi kuangukia sanamu ya mfalme.
but they can't bow down to the idol.
Wao lao walipenda,
They loved.
lao ni kutimiza agizo la Mungu.
They had to fulfill the law of God.
Mungu atatuokoa vipi?
How will God save us?
Atatuokoaje?
Or how he'll do it?
Lao wao ni kutimiza agano la Mungu.
They had to fulfill the law of God.
Alisema chini ya jua hapa usisujudie sanamu yoyote au usikiabudu kitu chochote kimeumbwa na mkono wa mwanadamu,
He said, under the sun, don't bow down before any idol or bow down under anything.
na uwe na imani nacho, hata ujisikie uko salama, maana umekula hicho au umekunywa hicho
Have faith in anything that has been built by any man and feel you're safe because you have eaten that or you've drunk that
au Umekalia hicho, unaabudu sanamu.
Or you've sat on that. You are worshiping the idol.
Haleluya!
Hallelujah.
Kitu kimetengenezwa na mwanadamu, ela uwe na imani nacho, hata ujisikie uko salama kwa hicho, unalana.
Something that has been molded by man, and then you have faith in it, and you feel you're safe in that, you are cursed.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ukaona usalama, lakini umeabudu sanamu,
Even though you feel safe, but you have bowed down to an idol.
huna fungu katika ufalme wa mbinguni.
You don't have a portion in the kingdom of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wakajua hilo Shadraka, Meshaki na Abednego.
So Shadrach, Abednego, and they also knew that.
Sasa hawakujua wataokolewaje.
They didn't know how they are going to be saved.
Walikuwa tayari wachomeke, waungue moto,
They were ready to be burnt down.
lakini kuenda kinyume na Mungu wetu hilo hatutalifanya.
But going against their God, we are not going to do that.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini
But
mimi niko anasema wanaonitumainia mimi hawatatahayarika.
I am says, those who hope in me, they'll not be ashamed.
Mtu wa nne akaja ni Bwana Yesu.
And then the fourth person came, the Lord Jesus.
Moto unawaka,
The furnace was so,
lakini wao wako salama, hata wanaimba imo nguvu.
but they were so safe and singing that there is power.
Mfalme akashangaa sana.
So the king was so surprised.
Humo ndani ya moto wanaimba imo nguvu, nguvu ya ajabu.
They are singing while in the furnace there is power. Okay.
Tena si watatu tena, ni wanne.
And they are no longer three but four.
Tena huyo wanne anametameta na
And the fourth one is really shining and glowing.
akawaambia watu wote duniani, katika nchi yangu Mungu ni Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego.
And he told everyone in the world, in my country, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Atakaye kutwa anaabudu sanamu yangu, imekuwa about turn sasa.
Anyone who is seen worshiping the idol, it's now turned around.
Huyo ndiye atatupwa sasa kwa tanuru la moto.
That's the one who will be thrown in the furnace.
Acha, yamegeuka.
Now it's changed.
Hizo tabu zako zitageuka. Simama kumwamini Mungu wa.
Your troubles will change. Believe in the God of.
Itakuwa about turn.
It's going to go round about.
Ikawa about turn.
It's going to go round.
Hata wewe itakuwa about turn.
We are going to have a bouton.
Badala ya dhiki zile kutakuja wokovu na kushinda na utukufu na amani na uwezo
Instead of the dismay, there's salvation and victory and glory and peace and ability and power from God of our founder.
kutoka kwa Mungu wetu. Lakini ni nani asimamaye?
But who is there who is firm?
Hata dhiki iko, amesimama kwa Mungu.
Dismay is there, but they are still in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waongofu wa dunia hii
That's why believers in the world, they're looking for the rights.
wanatafuta haki zao tu. Ndio nawaambia mkasimama pale Mariakani pale, Yesu anaokoa hata kama unakohoa,
That's why I tell you, when you stand in Mariakani and you say, Jesus saves, even though you are coughing,
hata kama una hiki na kile.
even though you don't have this and that, you'll see all shops closed down and they come over.
Utaona maduka yanafungwa kila mmoja. Hayo yako unayoongea hayo yatawekwa kando.
Whatever you are saying will be put aside.
Wanangoja ile funga macho, tutaomba.
They're waiting to be told to close their eyes. Let's pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakitoka hapo wana mambo yao.
Once they're out of there, they have their own issues.
Kama ni hivyo makanisa yangekuwa yamejaa hata hakuna mahali.
If that's not the case, then churches could be filled up.
Amen.
Amen.
Injili zinahubiriwa kila siku.
Gospel is being preached every day.
Ingekuwa hata hakuna kanya. Na Kitale ile ingekuwa imejaa hata sijui ingekuwa kanisa gani.
Kitale could be filled up.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
Therefore,
tusomee tena hapo, ni pazuri.
read for us once again.
Wewe unasema nitafanyaje?
You're asking yourself, what will I do?
Tusomee.
Read for us.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana japo muhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
For the Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies.
For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men.
Sasa ili ufikie rehema zake, ni ujapoona huzuni, ujapoona fedhea, usimame kumtumaini yeye.
For you to get to his mercies, even though you see sorrows, even though you see dismay, be firm in hoping in him.
Usiendelee zaidi kinyume na la Mungu, kwa sababu umeona fedhea, umeona kuhuzunishwa, useme sasa Mungu yuko wapi?
Don't go against the word of God because you've seen dismay, you've seen sorrows, you say, where is God?
Ndio uendelee kabisa mabayani, ndio uende kabisa kando na la Mungu, ndio useme kama ni kutumika ni basi, ndio kama ni kupenda ni basi.
Then you go and do your things. Then you go aside from the word of God. And you say, if it's salvation and serving, if it's loving, I cannot do it anymore. No.
Huzuni hizi ni za muda hizi.
These sorrows are just for some time.
Zijapokuja anasema nitamrehemu
Even though when they come, you say, he'll have compassion.
kama hutamtenda dhambi,
If you'll not sin against him,
kama Ayubu vile hakutenda dhambi.
just like Job, who didn't sin against God,
Ndio rehema zikaja sasa za kuregeshewa marudufu.
then that's when the mercies came to come in doubly.
Yusufu huzuni ikaja, amefanya la Mungu, kukimbia dhambi, tena akawekwa jela.
When sorrows came to Joseph, he had done that of God to run away from sin, and he was still imprisoned.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He didn't sin against God.
Jela huko akawa mwaminifu.
While in prison, he was still righteous.
Hakushiriki maovu, kuvuta bangi huko
He didn't partake in opium smoking or doing any evil, dirty ways.
au kufanya machafu. Akaendelea kuamini Mungu.
He still believed in God.
Hakunena makufuru.
He didn't speak blasphemy.
Mbona nikimbie dhambi tena nifungwe?
Why should I run away from sin and be in prison?
Kwa nini Mungu asinitetee?
How comes God hasn't?
Akaendelea kuwa mwaminifu huko jela
He was still faithful in prison and praying to God of his father, and God was manifested in him.
na kumuomba Mungu wa baba zake. Mungu akaonekana, rehema za Mungu zikaja, huruma za Mungu zikaja,
The mercies of God came. The mercies of God came, and he was out of prison.
akatoka jela, akawekwa kuwa waziri wa Misri yote.
And he was the ruler of Egypt.
Hakuna kitokacho kwa stoo za mfalme bila Yusufu kusema.
There is nothing going out of Egypt without Joseph.
Akaokoa baba zake na ndugu zake,
He saved his brothers and his fathers as well, because there was a lot of famine
maana kulikuwa na njaa huko kwao huko,
at his home place.
kabidi chakula kitafutwe Misri,
So food had to be taken from Egypt.
kabidi waende huko,
And they had to go to Egypt.
akawaokoa.
And he saved them.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata wewe na mimi fedheha zako si kitu,
So you and I, dismays are nothing.
lakini utulie.
But just be settled.
Uzima huko, kupona kuko, lakini utulie.
Wellness is there, healing is there, but be settled.
Mungu akuone wamngoja yeye, humtendi dhambi, uneni makufuru, uneni yasiyo na maana.
Let God see you waiting for him. You're not sinning. You're not speaking blasphemy. You are not speaking against.
Umetulia ukimtegemea yeye, ukitubu dhambi na kuacha moyoni mwako,
You are settling, waiting for him, and repenting sin and forsaking your heart.
atakuja kukuokoa.
He will come to save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio mimi nikisoma Biblia napata tumaini sana.
So when I read the Bible, I get some hope.
Oh, kumbe kuhuzunishwa kuko, basi hata huzuni ile na huzuni ile na kombo ile itaokolewa
Okay. So there's grieving. So that sorrow and that sorrow and that wickedness will go.
na kombo zile zilizokuwa yule zitaokolewa, na kutofaulu kwa yule kutaokoka.
And the crooked ways will also go away. And lack of success, he'll save.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pale sijaona wokovu, Mungu atanipa.
Where I have not seen salvation, God will save me.
Na yule hajaona wokovu, Mungu atamuokoa.
The one who has not seen salvation, God will do it for them.
Amen.
Amen.
Maana Mungu hahuzunishi mtu milele.
Because God does not grieve one.
Hatupi mtu milele.
He doesn't cast out anyone forever.
Ajapohuzunisha tena ana rehema.
When he grieves, then he has compassion.
Na wafikiao rehema za Mungu ni wale wasimamao kukaza kupenda kuamini.
And those who get to the mercies of God are those who tarry in loving and everything else.
Dhiki iko, lakini wamesimama kutenda haki.
There is tribulation, but you still do good.
Kutofaulu kuko, lakini wamesimama kutenda haki.
Lack of success is there, but you still do right.
Watafikia kuona rehema za Mungu.
They'll see the mercies of God.
Hazidhihiriki kwa wanaokata tamaa,
It's not manifested for those who give up
kwa sababu hawajafikia haki zao.
because they have not attained their right.
Zinafika rehema za Mungu zinamfikia mtu apendaye asiyekata tamaa.
Mercies of God get to someone who loves and it doesn't despair.
Tusomee pale kwetu kwa jana
Read for us.
hiyo Zaburi 91:14.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Psalms chapter 91, verse 14 to 16. Because he hath set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high because he hath known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I'll be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life I will satisfy him and shew him my salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakazao kupenda.
They continued loving.
Anasema kwa kuwa huyu amekaza kunipenda huyu,
He says, because you've held on loving, even tribulation is there, lack of success is there, and dismay is also there, but he's doing the will of God.
hata dhiki iko, hata kutofaulu kuko, hata fedheha ziko, lakini anafanya mapenzi yangu, hanitendi dhambi, ananiamini mimi,
He is not sinning against God. He is believing in me.
nitamuokoa huyu na kumuonyesha wokovu wangu.
I will save him and show him my salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hajapochelewa, lakini wokovu wangu atofikia, kwa sababu amekaza kunipenda.
Even though he's late, but he'll get to my salvation because he has held on.
Hakati tamaa, havunjiki moyo, anaendelea kuniamini mimi,
He doesn't despair. He doesn't despair, give up. He continues believing in me.
wokovu wangu nitamuonyesha
I'll show him my salvation.
kesho.
Tomorrow, hallelujah.
Haleluya. Tena siku nyingi nitamshibisha na kumuonyesha wokovu wangu.
And more days, I'm going to satisfy him and show him my salvation.
Ndio ukiona ndugu leo anakustawi, muulize alikuwa na tabu hapo jana.
So if you see a brother who is successful, ask him. He'll had problem before.
Lakini katika tabu hizo na katika fedheha hizo, katika kukosa amani huko, bado hakumtenda Mungu dhambi.
But in the problems that he got and the tribulation and dismay and the lack of peace, he didn't sin against God.
Alimtumaini yeye Mungu wake.
He hoped in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakunena yasiyo na maana mengi kwa kinywa chake.
He didn't speak any insults.
Aliendelea kupenda ndugu.
He went on loving God.
Aliendelea kutafuta kwa bidii kuwa na amani hata wale wasio na amani na yeye.
He went on following peace with everyone.
Hakuwa mtu wa kutafuta haki zake.
He was not one who's looking for his rights.
Ndio weza kuona mtu ana bidii kwa kazi, maana ni mahali anapata haki zake hapo.
So you can see someone so diligent because he's getting his rights.
Lakini akawa mahali hapati haki zake,
But when he's at a point where there are no rights, you'll see there's no joy.
utamwona furaha hakuna. Ndio zamani tulikuwa hapa na kazi nyingi nyingi.
So by then we had so many works here and there.
Mafundi wanalaumika, wandugu wamejaa hapa, mbona kazi haziendi?
Masons were being blamed. There are so many brethren, how come the work is not going on?
Ndugu, nikajua hawa watu hawapendi.
I knew that these people don't love.
Wanangoja kiongozi ndio anakuja, ndio utaona wametoka sasa huko manyumbani wanakuja.
They're waiting for the leader. You'll see them coming out
Wanashika nyumba, lete mwiko.
and doing this work here and there. Let me get a spade.
Wa. Maana kiongozi amesimama.
Because the leader is before them.
Yafanana kama tangu asubuhi wako hapa.
It's like they have been there since morning.
Na wamewaambia njoni wandugu kazi. Haya.
And you've told them to come over for the work.
Wameketi huko, watu wa kutafuta vyao, tutapata nini?
They're just seated. They're seeking for their own.
Lakini kiongozi ndiye huyo amekuja, wote hata lete mwiko na mimi nipe sururu na mimi wa.
But here is our leader who has come. They are all here and there. Bring a spade and let me do this.
Hata ninyi ambao mlikuwa mkifanya mnasimama kando.
Even those who are working, you just stay aside.
Lakini wacha aende tu apotee, aende kwa shughuli zake.
But let him just go and go away.
Wameketi.
They are all seated again.
Amen.
Amen.
Basi mimi nikayaangalia hayo.
So I really looked at those things.
Haya, kiongozi akisimama, hawa ndugu wako hapa ni walegevu.
Okay, they'll say now, brethren don't work.
Kazi haziendi, hawana maana.
There are no works being done here.
Na kweli wako.
And it's true they're there.
Nikajua hawa hawataona wokovu wa Mungu wao.
I knew these people. They'll not see the salvation of God.
Ni watu wanatafuta haki zao.
There are people who are looking for their rights.
Haya, kiongozi akiona asante sana.
So when the leader goes, he say, thank you very much.
Akileta kreti ya soda, hata hao ndio wataimaliza, hao wasiofanya.
Then he brings a crate of soda. They're the first one to finish the crate of soda.
Ndio watakunywa mbili mbili, tatu tatu.
They'll drink 2 bottles or 3 bottles.
Hata ninyi mmeshinda hapo hamtapata kitu.
And those who have been there, you'll not get anything.
Mimi nikayaangalia hayo.
I just look at those things, how they're going.
Kayaangalia, nikayaangalia, nikanyamaza.
I just looked at them and kept quiet.
Nikasema wacha tungoje mwisho.
I said, let's wait for the ultimate.
Watu waliohumu wasiopenda, wanaotaka tu haki zao zithibitike.
People who are here, who don't love, who wants their rights to be established.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasio na kupenda
Who don't love,
wanatafuta upendeleo wa wakuu.
they are waiting to be together.
Sasa baada ya kuwa umependelewa ufanyweje?
So after you have been seen to be good, then what should we do?
Lengo upendwe sasa, utendewe haki.
For you to be loved, for righteousness to come to you.
Basi utatendewa haki na hawa wanadamu, lakini haki itokayo kwa Mungu ni ya kudumu.
So righteousness will be upon you before men, but right from God will not be upon you.
Watakupa kweli hawa mkate,
They'll give you a bread, sure,
lakini mkate ambao hautoki kwa Mungu
but the bread that doesn't come from God,
Kesho hutauona tena.
You'll not see it tomorrow.
Lakini baraka ambayo imeamriwa na Mungu, maana umefanya kazi kwa kupenda, si kwa hila, si kwa kujipendekeza.
But blessings that come from God, because you're doing work lovingly, it's not guilely, not because you want to be seen, where the leader is there or not, you are loving and serving God.
Mkuu yuko, mkubwa hayuko, wewe unapenda, unatumikia Mungu. Mimi hata nilikuwa nikiona kwanza nakaa kando kabisa.
So when I used to see him, I just walk away.
Nifanane hata nilikuwa sifanyi kabisa.
It's like I wasn't doing the work.
Haya majembe ndio hayo chimbeni.
There are the jembes, go ahead and do the work.
Akiondoka mkubwa, wote wameenda kuketi huko.
When he leaves, they have all gone to sit down.
Haya, basi kama wangeendelea hivi hii kazi singeisha kesho.
So if they could have gone on like this, then this work could be completed.
Basi viongozi watateta, kazi haiendi, ni sawa haiendi.
So the leader will really complain the work isn't going on, and they're really there.
Na wako kweli. Ukienda kwa meza ya chakula pale wamejaa
When you go to the dining table, they are filled up.
Na hao wametoka wapi hao?
Where have all this come from?
Wako humu humu.
They're just around here.
Wanajua saa ya lunch.
They know the lunch hour.
Haleluya. Hiyo saa hiyo wanaijua ya saa hii vimewekwa mezani.
They know the lunch hour very well. Right now we have food on the table.
Hiyo saa basi hiyo basi hiyo.
So it's lunch hour.
Hiyo kila mmoja anaangalia.
Everyone is looking at the watches.
Hawana baraka hata kesho.
They have no blessings to death.
Na ziko.
And the blessings are there.
Pendeni Mungu wa mwanzilishi, anataka awabariki.
Love God of our founder. He'll bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mumtumikie kwa furaha kutoka chini ya mioyo yenu.
Serve him with joy from deep down your hearts.
Atawabariki.
He will bless you.
Atawapa mema.
He'll give you goodness.
Usiwe humu kwa hila.
Don't be here guilely.
Mumtolee kwa pendo kutoka chini ya moyo.
Give him with love from deep down your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu matini zina yeye.
He is a saving God, and the ways to save us are with him, the God of, in the Lord Jesus.
Mungu wa katika Bwana Yesu. Mjaliwe pendo hilo,
Being able to have that love,
atafanya kazi na ninyi na wengine.
he will work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Ndio ukiangalia baraka za hao na za wale waliojitoa si tofauti.
So you see, the blessings of those who give themselves, you'll say, okay, there's favoritism.
Utasema oh, kuna upendeleo. Oh, kuna upendeleo.
Oh, there's favoritism.
Upendeleo huko.
Yes, it's there.
Upendeleo huko.
Favoritism is there.
Anasema nawapenda wale wanipendao.
He says he loves those who love him.
Upendo, kwani wewe unapenda Mungu?
You be loved, you love God.
Upendeleo huko.
Favoritism is there.
Wataka hutaki upendeleo huko.
Whether you like it or not, favoritism is there.
Tena unatoka kwa Mungu wewe upendeleo.
And it comes from God.
Tusomee.
Read for us.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Because he hath set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I'll be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and shew him my salvation.
Niliona haya yote mimi nikanyamaza tu.
I saw all that and I just kept quiet.
Sasa mimi mwenyewe najua kilichonileta hapa ni nini.
And I said, I know what brought me here.
Ni wokovu wa roho yangu.
It's just the salvation of my heart.
Iokoke mimi.
For my heart to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikabeba rungu zote mimi. Go, go, go. Rimba hana maana.
Yes, I was told that Rimba is not good at all.
Nikabeba. Kweli sina maana.
It's true, I'm not good at all.
Ndio maana nilikuja kwa Yesu ili angaa niokoe.
That's why I came to Jesus, for him to save me.
Angaa niwe na sura kesho.
For me to have a picture tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anataka ajidhihirishe kwa kila mmoja wetu.
That's why God, he wants to manifest in each and every one of you.
Lakini mna haraka nini?
But you are so much in haste.
Bidii ya kuungama dhambi kwa sababu ataka kule kuokoka kule.
The diligence of repentance because you want to get saved.
Bidii ya mashauri si kwa sababu una nia ya kutakasika, kwa sababu hii ndio njia ya utakaso, ni kwa sababu dhiki imekujia.
The diligence of counseling, it's not because you want salvation, because it's the way of cleansing. It's because the tribulations are upon you.
Tunatafuta Mungu hata tuwazima, hatumwi na mgongo, tunatengeneza kiroho chetu na kutubu dhambi zetu, maana zitatuzuia kuingia mbinguni.
We are seeking God even though we are okay. We don't have any backaches. We are amending our spiritual area and confessing our sins because it will hinder us from getting to heaven.
Hilo ndilo pendo hilo.
That's love.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa kupenda hivyo na kwa kukaza hivyo tunaokolewa hata hapa chini ya jua hapa.
And by loving in that manner and by holding on, you will also be saved under the sun, having this blessing and that wellness and being healed and being saved from this before you go to heaven.
Kuwa na baraka ile na uzima ule na kupona huzuni zile na kuokolewa pale kabla hujaenda mbinguni. Utafikia wokovu huu.
You'll get to that salvation.
Wewe wangojea kule kuokolewa na ya hapa duniani.
You're just waiting to be saved under the sun.
Ukichelewa kuyaona, oh, Mungu yuko wapi?
When you're late, you say, where is God?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi.
Read for us Romans.
Tunafanya revision ya yale tumejifunza tangu juzi
We are just revising of what we have learned since the other day.
mpaka jana mpaka leo.
And until yesterday, then today.
Tuna revise.
We're just revising.
Hata huko mashuleni huwa kuna siku ya kufanya revision.
Even in schools, we have the revision time.
Mwalimu anakuja klasini anasema fungueni ile chapter ya jana
The teachers come to class and they say, let's open yesterday's chapter
ili yaingie kichwani mwako na akilini mwako, mtihani ukija uweze kuyakumbuka,
so that you can be able to uphold them. When the exams come, you are able to remember them
maana yamekuwa kichwani mwako,
because they are now in your understanding,
yawe stored humo.
so that it's stored in your mind.
Ukija kwa mtihani ukiona swali, kompyuta inafunguka ya kichwa
So when you see a question in the exam, then you're now able to read it and understand.
kwamba hata tulirudia mara mbili mara tatu, na mwalimu akasema ABCD.
Yeah, we are even reminded 2 to 3 times. And the teacher said this and that.
Ndio maana tunarudia na kurudia na kurudia.
That's why we are doing it and repeating it.
Tusomee Warumi hiyo 10, anza mstari wa 3 tayari uteremke hapo.
Read for us Romans chapter 10, 3 downwards.
Anasema wana bidii katika Mungu lakini hawana maarifa,
He says that they are diligent, but they have no understanding.
wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Anza 3, Warumi 10 mstari wa 3.
Not knowing. Romans chapter 10, verse 3.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. For Christ is the end of the law of righteousness to everyone that believeth.
Wandugu, njoni kazi, utaona
Brethren, come for work. You'll see them whistling around,
wamepotea, wanabaki wawili, watatu, wanne,
and they're all lost. You're only remaining with 2 or 3 people
maana hawajafikia haki zao,
because they are not going to get their right.
hawajafikia kufanikiwa wanakokutaka,
They have not got to the prosperity that they have wanted.
maana walifanya juzi na jana,
Because they did yesterday and today,
hawajafikia baraka wanazotaka, hawajafikia amani wanayoitaka.
they have not got to the blessings they want. They have not got to the peace they want.
Sasa wanaona labda wewe unashiba kuliko wao.
So they feel you are being satiated more than them.
Kumbe hata kule nimetoka nimekunywa uji, lakini naamini Mungu wao mwanzilishi ataniokoa kesho.
So even where I come from, I've eaten porridge, but I believe in the God of our founder who will save me tomorrow.
Amen.
Amen.
Basi. Maana najua nilikotoka kwetu kuja kutumikia Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi.
Because I know I came out from my home to come and serve the God of our founder.
Sasa niwe mlegevu, kitakachoniokoa ni nini?
For me to be lax, what will save me?
Kule kwetu nimekwaza baba na mama,
I have offended my father and mother at home.
nimejitoa kwa Mungu.
I have given myself to God.
Kwa Mungu nako niwe mlegevu.
For me to be lax in God, now what will I be counted righteousness?
Sasa nitahesabiwa haki kwa lipi? Kule nalaumika kule.
I'm being blamed in my home place that he left work
Hakuwa aliacha kazi akasema anaenda kutumikia Mungu.
and he said he's going to serve God.
Haya, sina fedha wala dhahabu, nimepona kifua kikuu, nina uwezo wa kushika nyundo, basi mimi nitabaki hapa hata peke yangu na yule mmoja ambaye amekubali.
I don't have silver or gold. I had tuberculosis healed. I'm now able to hold a hammer. So I will do it even though I'm left all alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekunywa uji ndio kwa.
I have eaten porridge.
Nimekunywa rangi hata vikombe ni vyeusi, niko hapo hapo.
I have taken black tea and the cups are all black. I'm here.
Tafuta wokovu wa roho yangu.
I'm seeking the salvation of my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiamini Mungu wao mwanzilishi kesho ataniokoa.
I believe the God of our founder, tomorrow, he will save me
Maana yeye hana upendeleo yeye.
because he's not respect of persons.
Ndio leo tunaweza lima eka moja tupate mahindi yetu.
That's now we can now cultivate and get our maize.
Zamani hizo ulikuwa unaniambia kulima, Ikiwa hata kikombe cha pakiti ya maziwa yanishinda itakuwa kulima.
Back By then, when you tell me to cultivate, if a packet of milk I'm not able to get it, what about cultivating?
Lakini kwa maombi ya watu wa Mungu, mchungaji akaja akaomba, akatufukuza, endeni shambani.
But by the prayer of the people of God, the shepherd of the Lord prayed and chased us to go to the farm.
Akijua ameomba, Mungu wao atawatia watu hao nguvu.
Knowing that he has prayed, the God of our founder will strengthen these people.
Tani vile mwaka ukuiva, lakini nilima eka zangu 5 hapa.
Okay, the year wasn't that good, but I got my 5 acres.
Na huko nyumbani nako nikalima.
I also cultivated at my home place.
Hapa hapakupatikana, lakini huko nilipata huko kuna chakula huko.
I got food at my home place.
Huko kwetu huko
At my home place, there is enough food.
kuna chakula huko chooni. Na dada yangu alivuna huko.
My sister harvested.
Nataka nikuletee debe moja.
Do you want one debe?
Haleluya, au korokoro tu, hata korokoro upike kidebe. Mwenda pwani hali wali mtupu. Mgaga pwani, Wanasema hivyo msemo.
They say that
Mgaga pwani hali wali mtupu. Ugaegae Mariakani, ugaegae Chonyi, ugaegae Mwanguda, ugaegae Suini,
you be here in Mariakani or in Chonyi or in Mwanguda, whatever place you be,
utakula wali mtupu.
you'll not stay empty-handed.
Ukikosekana kule kuna kuku utapata korokoro.
When you miss out on this side, you'll get on this side.
Wewe unagaga Mariakani tu kungoja wandugu.
You're just here and there in Mariakani waiting for brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwe watu wa kugaga huku na huku na huku na huku na huku.
Be people who invest in here and there.
Mwenda pwani hatoki kitupu.
When you go to the coast, you'll not go there empty-handed.
Hata ukikosa yule samaki mkubwa utapata pweza.
When you miss out the big fish, you'll get another type of fish.
Unamjua pweza?
Do you know that kind of fish?
Ni yule ana kamba 8, kamba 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 kamba.
It's the one who has strings everywhere on this side and that side.
Yuko tamu yule, ugali unaingia wenyewe.
It's a very sweet delicacy. You'll just keep on eating when you're salivating.
Mimi nilikuwa nikamvua pweza.
Once I go and fish,
Unatia chuma huko ndani ya pango, unaona anatoa mkamba, unavuruta.
I take a rod and pull it out.
Mimi ni mvuvi.
I'm a fisherman.
Tukaenda pale Shariani hapo baharini, na kuacha unaenda na mawimbi, mimi naogelea naenda.
If you go to Shariani, I'll let you be taken away while I swim on the other side.
Tapiga kelele wewe, yeah, mimi nakwambia shauri yako.
You'll keep on screaming, but I tell you, it's upon you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu wetu wa Baba Missionary ni Mungu aliye hai.
Our God of missionary is a living God.
Mbona unamtumikia kilegevu?
How comes you are worshiping laxly?
Anasema wakiwa haki ya Mungu hawaijui.
He says, even though they don't know the righteousness of God, he says, bring full tithe in the barns.
Inasema leteni zaka kamili ghalani. Baraka zimekuja, kufanikiwa kujaja, wewe uko pale pale.
Blessings have come or prosperity has not come. You're just there.
Lakini wewe wafanya hivyo kwa kungoja kazi zako zisiharibike.
But you're doing that, waiting for your works not to be destroyed.
Utajikwaa.
You're going to stumble.
Utajikwaa.
You'll fall.
Ujapokosa kuona maendeleo, utaona ulifanya kazi ya hasara.
When you don't see prosperity, you'll see that you've done everything in vain.
Na kuendelea kutenda hiyo haki ya Mungu, utaona unachoka.
And going on doing the good of God, you'll be tired in doing it.
Maana ulifanya hivyo si kwa sababu unapenda Mungu, si kwa sababu unapenda kuitimiza haki, kwa sababu ya ile faida ile.
Because you did that, not because you love God, not because you want to fulfill the law, it's because of the benefits.
Utachoka kesho.
You'll be tired.
Na hata wengi wamechoka.
And so many are tired right now.
Wako humo wanapiga makofi lakini walichoka.
They're just here clapping, but they're all tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo sisi tuna faida nyingi sana.
Therefore, we are so beneficial.
Ndio ukisoma hapo juu 9 hiyo Warumi 9 ukianza 30,
When you read Romans chapter 9, from verse 30,
Paulo anafundisha
Paul really teaches.
ukianza Warumi 9:30 mpaka 30 na hata na 3, anasema tuseme nini basi?
That's Romans chapter 9, verse 30, 33 verse. He says, what should I say then?
Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki waliipata haki.
That the Gentiles followed and got the righteousness?
Maana wengine mko humo hata mwasema mbona wana wa taifa wana heri?
Some are here saying, how come the Gentiles are very much okay and better?
Mbona wana maendeleo kuliko sisi tuliookoka?
They have so much prosperity than we.
Unawaita heri hao?
We are calling them righteous.
Ni wa mataifa kweli.
They are really Gentiles.
Hii sheria ya Mungu ya zaka hawaijui, lakini wakienda kutolea miungu yao
The law of bringing alms, they are not aware of it. But when they go to give to their gods, they don't regret.
hawajuti, hawangoji kuona kufanikiwa, wanafanya kwa miungu yao kwa moyo wote.
They are not waiting to see prosperity. They are doing with all their heart in their gods.
Kama ni ng'ombe wanazichinja,
They are slaughtering Cattle with their hearts, and they don't see as if they're losing.
kwa moyo wote, tena hawaoni wanapoteza, wanajua tumetimiza ya miungu ya baba zetu
They know that they have done according to their gods, and they have heard.
na imesikia. Hata watoto wakakosa kwenda shuleni.
Even though the children don't go to school, I used to see at our home place,
Nilikuwa nikayaona kule kwetu watu wanaondoa matanga ya pili,
when people are getting to the second burial ceremony,
wataacha watoto kusoma, wanatafuta ng'ombe.
the children will be left out of school looking for cows.
Na baba zetu walikuwa wakaja Mariakani huko,
And our fathers used to come to Mariakani.
nasema wanaenda Mariakani kutafuta ng'ombe za matanga ya pili, yanaitwa mabulu.
They call it the Mabulu. These are the second burial ceremony.
Sherehe tu ya siku mbili.
It's just a celebration for 2 days.
Leo wanalala, kesho wakiamka wanakula, wanachinja, jioni wanaondoka.
Just the first and the second day, then the third day they leave.
Lakini hayo yafanywa hapo ni ya gharama.
But whatever they do there is so costly.
Wa ng'ombe ni ng'ombe, wa mbuzi ni mbuzi.
The cows are brought and the goats.
Ukienda hapo kaburini kuna mwagwa unga.
When you go to the gravesite, it's full of flour.
Unga unamwagwa hapo, mwenye ameshindwa kusaga anamwaga pure, si ni utwange ndio yamwage hapo wa.
A lot of flour has been poured. You have to take it to them, and they bring all the rice
Pure zinamwagwa hapo, unga unamwagwa hapo, ng'ombe zinachinjwa hapo kaburini.
and the flour, and the cows are slain just at the gravesite.
Hizi ng'ombe ni mboga za huyo aliyekufa, na unga unamwagwa pale kwa wale waliowezeshwa kusaga.
So the cows, it's just the relish for the one who's dead. And the flour is poured also there.
Kama ulishindwa pesa ya kusaga, lakini utwange hayo mahindi, uyatwange
If you didn't have the money, you have to make it look good. You have to make the
uyamwage hapo kaburini.
and pour it at the gravesite.
Utaona ile kaburi limekuwa jeupe na unga mwingi umemwagwa hapo.
You'll see the gravesite is all white because of the flour.
Wanasema atapika chakula ale,
They'll say that he'll prepare the food and eat.
na hawajuti kwamba wamefanya hivyo.
And they don't regret that they are doing that.
Hata watoto hawaendi shuleni, maana alikuwa anatafuta ng'ombe. Hawajuti,
And the children don't go to school, they don't regret that.
wanasema wanangu, mtasoma, babu yenu mjomba wenu amepokea sadaka zetu.
They say, my children will go to school. Your uncle has received the sacrifice.
Umeona hata nashika hama hivi, mbona mimi nilifanya na sioni kufanikiwa?
You see them being sorrowful?
Na kesho utaona kweli mwangaza huu.
You'll see some light tomorrow.
Haleluya! Maana wanafanya hivyo, kinasema chuo, kwa imani, kwa kupenda, hawajuti, wana hakika wametimiza inayowapasa kwa miungu yao.
Hallelujah. Because they are doing that, the word, by faith, by loving, they don't regret, they have the right. They have done according to the will, what they ought to do to their gods.
Hawajuti wala hawangoji kule kufanikiwa.
They don't regret. Or they don't wait for the prosperity.
Kesho mwangaza unakuja.
Tomorrow, then there's light.
Ndio anasema, je, Waisraeli wanaoifuata haki mbona wasiifikie?
Then he says, how come the Israelites don't get to the righteousness?
Wanaifuata haki ni kutoa zaka, ni kujenga makanisa, ni kulisha mkutano, lakini ni kama ambaye wananyang'anywa.
They give the alms, the tithe, and constructing the churches and feeding the crusade. But it's as if it's being taken away from them.
Wakienda manyumbani wakiona dhiki wanajuta,
When they go home, they regret once they see some,
mbona ng'ombe zangu leo zisifanikiwe?
how comes my cows are not prospering?
Oh, wanaona walipoteza.
They see as if they have lost.
Kule hawajuti.
They don't regret on the other side.
Tusomee
Read for us.
hiyo 9:30 mpaka 33.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba wangushao, na kila aaminie hatatahayarika.
What shall we say then, that the Gentiles which followed not after righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith? But Israel, which followed after the law of righteousness, hath not attained to the law of righteousness. Wherefore, because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumbled at that stumbling stone. As it is written, Behold, I lay in Zion a stumbling stone and rock of offense, and whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Paulo anashangaa mataifa wasiojua haki waifikie haki,
It's Paul who is surprised. Gentiles who don't know the righteousness attain it, but it's the righteousness of faith.
lakini ni ile haki ya imani. Walifanya wanafanyayo kwa imani, maana yake kwa kupenda.
They did what they did by faith, by loving.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakapata haki.
And they got the righteousness.
Na hapa Mwisraeli anaifuata kabisa sheria ya haki, lakini haifuati kwa pendo,
And an Israelite who is following the righteousness, but is not following it with love.
anaifuata kwa njia ya matendo.
They are following it in the ways of actions,
Afikie kutendewa yale mema atakayo, afikie kupata zile ahadi anazozijua.
so that they get whatever they love, so that they get to the promises that they know.
Anasema walijikwaa kwa jiwe la pembeni.
He said they stumbled on the stumbling stone.
Haleluya!
Hallelujah.
Walipoona kuchelewa hawakuendelea,
When they saw lateness, they didn't go on.
maana walifanya hivyo kwa zile haki.
Because they did that because of the rights.
Ndio anasema kwa njia ya matendo.
So he says in the ways of faith.
Hawakufuata hiyo haki kwa njia ya imani,
They didn't follow it by faith.
hawakutubu dhambi kwa njia ya imani kwamba ndio njia ya utakaso.
They didn't confess in the way of faith that it's the way of sanctification.
Ni kwa kule kupona kunakoambiwa kunakuja kwa kuungama dhambi sisi kwa sisi, si kwa sababu wanaamini ndio njia ya utakaso.
It's because of the healing that is being told that comes because you confess your sin. Not because they believe that's the way of sanctification.
Wanapochelewa kupata
When they get late in getting,
wanakwazika, wanaacha, hawaendelei,
they get offended and leave it. They don't go on
maana hawakutendewa, matendo hayakutimia kwake.
because they were not done for. The actions were not fulfilled.
Ndio Paulo ni mwalimu mkubwa sana.
Paul is a very great teacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio muwe humu wapendao,
So be here, people who love.
watu wafuatao la Mungu kwa imani, kwa kupenda.
People who follow the word of God by faith.
Amen.
Amen.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness is not missing out.
Bwana Yesu akashangaa siku moja na watu wanamtafuta,
Then the Lord was surprised one day with people who are looking for him.
alifanya kuwapotea bila kuwaaga.
He just went away without bidding farewell.
Ukisoma Yohana 6,
When you read John 6,
amewalisha mikate
he had fed them with bread, 5 loaves and 2 fish.
5 na samaki wawili, alafu akawapotea,
Then he just went away.
wakabaki wanafunzi peke yake, na ni ng'ambo ya bahari.
And it was only the disciples remaining. And it was just at the edge of the sea.
Ameenda wapi Yesu? Hayuko.
Where is Jesus?
Wanafunzi nao wakaingia mashua nao wakavuka.
And the disciples also crossed over.
Walipoona hawamuoni huyo aliyewalisha mikate 5
When they saw that they didn't see the one who fed them the 5 loaves,
na zile samaki hawazioni tena,
and they are not seeing the fish again,
walikodisha meli na maboti,
they had to take ships here and there,
wanavuka bahari ya Tiberia kule,
just crossing the sea,
waende ng'ambo ingine kumtafuta.
going to the other side to look for him.
Yesu yuko ng'ambo hiyo ingine, anaona watu wanaimba imongovo ngovo ngovo ya ajabu damu.
Jesus was on the other side of the shore, seeing people seeing his power, a great power in the blood, and ululating. Yes.
Yesu akashangaa, watu wa ajabu hawa.
And Jesus was surprised. This is amazing people.
Asema nimepata waongofu leo.
And he says, I've got some believers.
Oh, liko lango moja wa Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
There is a door. The God of our founder is a God of works.
Wanaimba, kumbe wanatafuta vyao.
So they were seeking their own things.
Yesu akasema haya, karibuni wa ndugu.
Jesus said, welcome so much, brethren.
Wakamwambia, haya, ulipotea wapi?
And they were asking, where have you gone to?
Mbona uliondoka bila kutuaga Bwana?
You left without bidding farewell.
Akawaambia,
And they say, no way.
ninyi mwanitafuta si kwa sababu mliona ishara, kwa sababu mlikula mikate mkashiba.
You are just looking for me, not because you saw the signs, but because you ate the fish and bread.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika.
Don't work on food that is destroyed.
Wakashangaa sasa.
So they were surprised. Now, what's all this?
Kuimba kote na gharama zote hata hakushangai yeye.
All the singing is not surprised with it.
Akawaambia, ngo ninyi kuimba kote huko ni kwa ile mikate na samaki niliyowalisha ninyi ndio mmeifuata huku ng'ambo nyingine, si kwa sababu mmeamini neno langu kwamba ni kweli, kwa sababu mwaitafuta kweli ya kuokoa roho zenu.
He told them, whatever you're singing, it's because of the bread and fish. You are following them on this other side. It's not because you believed in my word that it's true, because you're seeking the truth to save your hearts.
Mtafuta hiyo chakula tena mule mikate 5.
You are seeking for the food to eat the fish.
Haya, leo hakuna mikate
Now there is no more bread
kama mtaendelea kuokoka.
if you're going on to be saved.
Wakanyamaza, si hakuna mikate leo, hakuna.
So they all kept quiet. There is no more bread.
Kule kuimba kukakoma.
So the singing ceased.
Amen.
Amen.
Ndio imani
Faith.
kinasema hivyo chuo hapa.
That's what the word says.
Wacha niwaambie, mtasoma wenyewe polepole.
Let me tell you, you're just going to read it on your own.
Yohana 6,
John chapter 6.
muwe wasomaji wa Biblia.
Be Bible readers.
6 kuanzia 26.
Lakini ukitaka historia hiyo vizuri anza 22.
6:26. But if you want the history, you can start from 22.
Si kwamba usome, lakini ukaanza 22 polepole ukiteremka chini.
You read 22 downwards
Na hapo 26 sasa.
to 26.
Sema Yesu akawaambia akasema, amini amini nawaambieni ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara.
Jesus said, "Verily, verily, I say unto you, ye seek me because you saw the sign."
Aona ishara ni kwa sababu amependa, ameamini.
One who sees signs, it's because they love and believe, but because you ate the loaves and were filled.
Lakini kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Don't labor for the meat that perisheth,
bali kidumucho ambacho kina uzima wa milele.
but the meat that endureth unto everlasting life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That's it.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kwa kutufikisha hapa.
Therefore, we thank our God for getting us to this point.
Naamini una kitu umechukua unaenda nacho nyumbani, kwamba Mungu anafanya kazi na wapendao, waaminio wapendao.
I believe there's something you've picked, you're going with it from that. God works with those who love. For those who believe in love.
Tangu jana mpaka leo unachukua kitu unapeleka nacho nyumbani.
Since yesterday to today, you take whatever you've got home.
Ni kwamba Mungu anafanya kazi na watu wanatumika, wanafanya kila lilo la Mungu, si kwa kutafuta haki zao, bali haki ya Mungu itimie.
Is that God works with people who serve and do whatever is godly, not because they look for their rights, but the right of God to be fulfilled, meaning he works with those who love, those who believe, those who love.
Maana yake anafanya kazi na wapendao, waaminio, wapendao. Haleluya.
Hallelujah.
Ndicho kitu tunachukua tangu sisi masomo haya tuko nayo tangu Jumapili.
We are having this teaching since Sunday.
Ndio tunachukua hicho tuenda nacho nyumbani.
That's what we are taking home.
Si kuja tu angoja uombewe upone mgongo.
Not just coming to be prayed for, just take these teachings.
Chukua haya mafundisho haya, ndio atakamilisha uzima wako.
That's what will fulfill your healing.
Seme kumbe mimi hapa sijapenda hapa na hapa sijapenda.
And you say, okay, I have not loved here and there.
Alafu ujaliwe kupenda.
Then being able to love.
Mungu atafanya kazi na wewe.
God will work with you.
Atafanya kazi na wewe.
He will work with you.
Chukua hiyo.
Just take that.
Chukua hilo. Enda nalo.
Take that. Go with it.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukua hilo, enda nalo.
Just go with that.
Tukienda kuomba Mungu wetu,
When we go pray our God,
tuombee ndugu hao wameleta barua zao.
let's pray for these who have brought their prayer requests, for God to fulfill their heart desires and heal their heart desires.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao na awaponye haja za mioyo yao. Dada yule alisema niombee nipate shamba, nilikuwa nimesahau.
That sister who said that we pray for her, I had even forgotten.
Mimi nikishaomba nasahau tayari, maana kazi ni ya Mungu.
Once I pray, I just forget. Because the work is of God.
Naomba kwa imani na tena naamini kama huyo naye ameamini ataona.
I pray by faith, and I know once they believe, they'll see.
Kama mtu hakudai maombi tu kwa sababu maombi ni maombi, ni kwa sababu anaamini vitakuwa vyake.
If one did not just ask for prayers for the sake of it's because they believe, then it's going to be with theirs.
Sikae nikangoja.
I don't sit and wait.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi nilikuwa nimesahau. Sasa uliniombea.
I had even forgotten. She said, you prayed for me.
Oh, na ni kweli.
And it's true.
Si nikaona alipata shamba hapa, kumbe ni huko
So I thought that she had got a farm around in Kenya, but it was in the foreign country she's now cultivating.
ugenini ulipata shamba hata unalima Spain.
In Spain.
Ah, basi shukuru Mungu.
Now thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mashamba yako hata Spain yako.
So farms and lands are there, even in Spain.
Wewe unasema mwanangu atapata wapi shamba Kenya inaishi?
You say, where will my child get a land?
Hao waliona mashamba mamilioni, kwani wataishi milele?
Those who have farms, will they stay forever?
Hawatakaa milele.
They'll not stay here forever.
Wajukuu watakuja nunua waishi huko walime.
The grandchildren will come buy and cultivate.
Wacha wayashike tu.
Let them grab them.
Hawatakaa humo milele.
They'll not be here forever.
Usiseme wanangu watakuja jenga wapi?
Don't say, now where will my children cultivate or construct?
Watakuja jenga tena manyumba makubwa.
They'll come construct and very good buildings.
Waache tu wafanye, wachukue kila mahali.
Just let them grab everywhere.
Wewe unasema huna kwako, maana huna nguvu ya kupata pale na pale.
You say you don't have your home because you don't have the strength to get this and that.
Watakujarithi maana hawatakaa milele.
They'll come and inherit because they'll not stay forever.
Amen.
Amen.
Hata hapa tulipo kuliko kwa mwenyewe, kwa wenyewe.
Even right here, it belonged to someone else.
Leo tuko sisi.
Today we are here.
Tuko hapa na kuliko kwa wenyewe hapa.
We are here, but it belonged to someone else who said that this was their place.
Walikuwa wakisema ni kwao, wakaenda.
They left.
Sisi tunachosema ni kwetu.
We say now this is our place.
Tutaenda, tutakuja wengine watasema ni kwao.
We'll also go. Some will also come and say this is their place.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una wasiwasi wanangu watafanyaje?
You're worried now, what will my children do?
Na nchi inaisha, inaisha na nani?
And the countries,
Watarithi mashamba.
they'll inherit farms.
Na watakuwa na makao, na watajenga, na watakuwa taifa hodari.
And they'll have their homes as well. And they'll construct. And they'll be a great nation.
Mungu wao mwanzilishi, taifa hodari lililoahidiwa kurithi ulimwengu,
The God of our founder. A very great nation that we are going to inherit in the world.
tukipenda Mungu wetu.
If we love the God of our founder.
Tuwaombee wapewe haja za mioyo yao,
Let's pray for them to get their heart desires.
na Mungu atuokoe.
And let God save us.
Kuna mambo mengi humu humu kwa nchi yetu.
There are so many things here.
La Mungu likasimama, ya wanadamu yakatanguka.
Let the word of God be firm, but those of men will be scattered.
Kuna mambo mengi yameibuka hapa na pale.
There are so many things that have come up.
Tumuombeni Mungu hivi.
Let's pray to God in this manner.
Bwana, tangua kila shauri la mataifa,
May you scatter all the ways of the Gentiles,
tangua kila kusudi la mataifa,
scatter everything,
na batilisha kila makusudi ya mataifa,
and change every plans of the Gentiles and nations, and scatter all their minds.
na utangue kila makusudi. Amen.
Amen.
Batilisha kila shauri ya mataifa na utangue kila makusudi.
Change every law of the nation and Gentiles and scatter their cause.
Shauri la Mungu likasimama.
Let the word of God be firm and stand.
Amen.
Amen.
Kuwe na hili, kusudi hili na hili, lakini la Mungu liko.
Where there is this and that, let the word of God be there.
La Mungu likasimame.
The word of God will stand.
Ni amani kwa mwanadamu.
It's peace to man.
Maana anasema ajapohuzunisha ana rehemu.
Because he says when he grieves, he has compassion.
Tumuombe Mungu rehema zako zikashuke chini ya mdogo mpaka mkubwa, tajiri kwa masikini, rehema zako zikawashukie watu wako.
Let's pray for compassion to come down to the elder, to the rich and poor. Let the mercies come down upon them.
Shauri lako likasimame, makusudi ya wanadamu yakatanguke, na mashauri ya wanadamu ukayabatilishe.
Let his word stand. The aims of man, let them scattered, and the counsels be separated.
Shauri lako Bwana na kusudi la moyo wako likatimie,
Your counsel, Lord, and the aim of your heart to be fulfilled.
na Mungu atafanya.
And God will do it.
Anasema hivyo hapa katika Zaburi 33 kuanzia mstari wa 9.
That's what he says here in Psalms from verse 9.
Bwana huyabadilisha
The Lord changes the counsels of the nation, and he scatters their plans.
mashauri ya mataifa na huyatangua makusudi yao. Shauri lake lasimama na milele na milele, na makusudi ya moyo wake milele na milele na milele.
His counsels is firm forever and ever, and his aim forever and ever.
So kutokee hili na kutokee lile na kusemwe lile na kusemwe hili, lakini la Mungu ni amani kwa wanadamu.
So, whatever comes up, and this, and this is said, and this is said, but the word of God is peace
Kusudi lake litimie.
for his aim to come to pass.
Kusudi lake si kutesa mwanadamu, si kuhuzunisha mwanadamu, si kutupa mwanadamu, ni kuokoa mwanadamu.
His aim, not to grieve man, not to grieve man, not to take away man, is to save the human being.
Kusudi lake Mungu wetu litimie, amani kwa kila mwanadamu chini ya jua, kila anapokaa.
The aim of our God to be fulfilled, peace to every man under the sun. When they sit, let's pray to our God,
Tumuombeni Mungu wetu na Mungu atatuokoa.
and God will save us.
Na Mungu atatuokoa.
God will save us.
Kila lisilofaa Mungu atuokoe nalo.
Everything that is not worthy, let him save us.
Na tukimuomba sawa sawa na mapenzi yake, maana wewe Bwana ulisema utamtupa mtu milele.
When we pray according to his will, because you said you'll not cast one forever.
Mbona haki ile tusiipate, na haki ile isipatikane, haki ile isipatikane, na amani ile pale isipatikane?
How comes you don't get that right? And that right is not God, and you don't get that right, and that peace is not God.
Bwana, nawe ulisema hutamtupa mtu milele, ujapomhuzunisha utamrehemu.
And you said, Lord, you'll not cast anyone forever. When you grieve them, you'll have compassion.
Bwana, tuokoe sawa sana neno lako, utuondolee huzuni zilizoko, uturehemu
Lord, save us according to your will, and take away all sorrows that are there, and save us
sawa sawa na agano lako.
in accordance to your law.
Kila sio la kufaa utuokoe nayo, ubadilishe makusudi na mashauri ya watu, lako likasimame
Everything that is not worthy, save us, and change the counsel of everything. Let your counsel stand in every nation, in our nation, and all the nations in the world.
katika kila taifa, taifani mwetu, taifa zote duniani. Kila sio la kufaa, kila kusudi la wanadamu,
Everything not worthy, every aim of human beings, everything that is sorrowing men,
kila la kuhuzunisha mwanadamu, kila la kumfanya mwanadamu
everything that makes man,
afanane ametupwa, Bwana utuokoe nayo.
it looks like they are cast out. Save us, Lord.
Lililo kusudi la wanadamu lisilo la amani, Bwana utuponye nayo, na wokovu wake utafanyika, tukiomba sawa sawa na mapenzi yako.
That's the aim of man. That is not of peace. May the Lord heal us from it, and his salvation will be there. When we pray in accordance to his will.
Na kama una lako tia hapo ndani, kama una lako tia hapo ndani, una mtu wako anahuzunika tia hapo ndani.
And if you have your own issue, put it in. If you have your own issue, put it in. You have your person that is suffering, do the same.
Ukiomba sawa sawa na neno lake lile, maombolezo lile,
Praying in accordance to his word.
pige magoti muombeni Mungu.
Let's kneel down and pray to God.
Na Mungu aliyeanza kazi kwa ndugu Petro Kongo atimilize.
And God who began in Petro, let him fulfill it.
Amen.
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 Baba Mungu katika jina la Yesu, tunakushukuru wewe ujuaye moyo wa mwanadamu, njia za mwanadamu. Unaona Bwana jibu katika anayekuandika dhuluma zilizopo Bwana, kuonea mwanadamu Bwana, kuwaweka wanyonge, wazao wao, kudhulumu. Tazame neno hili na kulitazama. Unaona vile wa nchi kutesa wanyonge, kudhulumu wanyonge, kutupa wanyonge, kuhusu makao, kuhusu mashamba, kuhusu fedha za umma. Baba, tunaomba ukatazame neno hili na kutuokoa, maana wewe Mungu hutamtupa mwanadamu, bali utamhurumia kwa huruma zako. Tena ulisema Bwana, ujapohuzunisha mtu huruma zako zetu. Tazama Baba, mateso yaliyoko kwa nchi. Tazama finywa na mkono, pesa hizo mifukoni kwa wachache. Jambo hili kalitazame Mungu wa mwisho wako, ukatuokoe nayo Farao yule anayetutesa, utusamehe anayekuita kitu, lakini badala ya kumpa watu kudhulumu, kutesa, kuonea, kama ulivyotoa wana wako Misri, mizigo mizito, ukatuokoa na mizigo ambayo imetwikwa Wakenya, mizigo ambayo imetwikwa ya kufanana na maendeleo, ni kwa sababu ya wachache wafaidike. Jambo hili Bwana kalitazame na kulitendea. Bwana Mungu kukemea, Mungu wako Baba, tuokoe Mungu, Mungu wa mwanzilishi, Farao yule ambaye amesimama kutesa mnyonge, tuokoe kwa jina lako, maana wewe uliahidi kutusamehe, ujapohuzunisha. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Mungu wetu. Tunaomba Bwana, tazama mizigo imetwikwa juu ya wanyonge, kila waendapo wanagonga mwanao Farao wanatafuta faida zao. Tuokoe tu, tuokoe Baba, tuokoe tawala tawala wanaonewa, tuokoe Baba, tuokoe Baba Kenya, Kenya kila mahali hawana kupumua. Baba tuokoe, tuokoe Baba na tuokoe, tuokoe Baba na utuokoe. Mungu wangu, usimtese mtu milele, amehuzunika ya kutosha, ili kwenda kwa wachache, ukifinya watu na makodi ya kila aina, kisingizio wakateteza maendeleo, na nia yao ni kujifaidisha. Jambo hili tunakuomba Mungu wa miungu, Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliyeokoa wana wako Israeli, ukatuokoe sisi katika utawala Farao mwenyewe, katika utawala mwenye nia kufaidisha mwenyewe, aliyejivunia maendeleo ya nchi, asiyetafuta vyake. Jambo hili Baba kalitazame na kutuokoa. Ee Mungu, asante Bwana.
Asante Baba, nakushukuru Mungu wangu. Tuokoe, tutangue na kubatilisha mashauri, makusudi ya wanadamu yabatilishe. Mashauri yao yatangue Baba, makusudi yao yatangue. Shauri lako ni amani. Mungu wangu, ulianza kazi kukomboa, akatimize. Sema Mungu, komboe Mungu, komboe wanadamu, komboe huzuni ile isipite, tuingie toba kama ile iliyoingia ndani ya Mariamu. Tukumbukie Baba, tumjalie toba kubali Mungu. Naomba Bwana tunapokwenda kuifikisha toba kubali kwa mzazi wako kila upande, msamehe Mungu, mjalie moyo kurudi, kurudi Bwana, kurudi Bwana, arudie Bwana. Kila lisilofaa utuokoe nalo Mungu, timizia watu wako haja za mioyo yao, kila haja ya moyo wao timizie na kutuponya kwa jina la Yesu. Asante Baba, nakushukuru Mungu. Kila hitaji la kila mmoja wetu Mungu ukatimizie na kuwaponya wazee wako. Wengine timizia dada yangu pole, watimizie Mungu, ukaponye Mungu, ukawape maisha mema kwa jina lako. Asante Mungu wetu, nakushukuru kutuokoa, timiza uumba ndani. Asante Mungu wetu, nakushukuru Mungu wangu, tukuza Baba Mfalme. Asante Baba, asante. Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini Mungu wetu amefanya,
We believe that our God has done it,
maana yeye alisema tukiomba lolote kwa jina lake
because he says when we ask everything in his name, he will do it.
atalifanya. Atalifanya.
He will do it.
Uwe na hakika hiyo kule moyoni mwako, ndani ya nafsi.
Just have the assurance in your heart,
Maana kinasema ukimkiri Yesu akuwa ni Bwana
because it says when you confess that Jesus is Lord and believing in your heart
na kuamini moyoni mwako kwamba Bwana alimfufua kutoka wafu,
that the Lord resurrected me from death,
tunaamini ametimiza na ametangua kila sio la kufaa.
we believe that he has fulfilled it. And he has scattered everything that's not worthy,
Maana yeye hapendi mwanadamu kuteseka, na alisema hata mtupa mtu milele, ajapomuhuzunisha atamrehemu.
because he doesn't like a man to be sorrowful. And he says he doesn't cast anyone forever. When he grieves, he's going to have compassion.
Kwa hivyo amerehemu, na kusudi lake limesimama ni kuokoa wanadamu.
So he had compassion. So his aim has stood. It's to save.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaamini hivi.
And we believe that.
Pastor Namisi atufungie ibada kwa maombi.
Let Pastor Namisi close with a word of prayer.
Naona mkono wako sawa na mapenzi yako Mfalme. Mwokozi mwema, zidi kututia nguvu na uwezo, tukae katika hayo. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu okoaye, usiyetaka mtu ahuzunike. Ee Mungu Baba aliye hai, Mwokozi mwema, zidi kutuponya waliye hapa na waliye nje. Bwana Yesu, ufunike watu wako na utukufu wako. Mwokozi mwema, ukajidirishe, ukaonekane mtumishi wako aliyetangaza. Baba Mwokozi mwema, zidi kumtia nguvu na uwezo mwana wa Mungu aliye hai, zidi mwana wa Mungu kumuinua zaidi na zaidi.
Mtumishi wako Ismail Mwazombo Limba azidi kutuongoza, azidi kutusimamia milele na milele. Baba wa mbinguni, ninakutukuza Mwokozi mwema, nyumba yako ya mama mwanzilishi Bwana uzidi kuitia nguvu na uwezo na amani nyingi. Mwokozi mwema, tuzidi Mwokozi mwema kukuona ukitenda kazi. Baba wa mbinguni, hii ibada nairegesha mikononi mwako sawa na mapenzi yako Mfalme. Baba wa mbinguni, tangu makusudi ya wanadamu, uwezo wa watu Bwana Yesu utangue na kuondoa. Baba, ulete nguvu na uwezo, watu wako waokolewe, watu wako wapone, wazidi kuenda mbele sawa na mapenzi yako Mfalme. Tuliza Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, miujiza na ishara na maajabu zizidi kumwagika kwa watu wako sawa na mapenzi yako Mfalme. Nazidi Bwana Yesu kuwatia nguvu, watie nguvu watu wako Bwana. Tuliza Mwokozi, okoa Mwokozi, ponya Mwokozi sawa na mapenzi yako Mfalme. Asante kujibu, asante kutenda. Nimekuuliza hayo nikiamini Mwokozi mwema umetenda na umetimiza. Asante kujibu, asante kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen.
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 Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Amen.
Oh.